Awakening the Youth today, we are privileged to have ice cream vendor who is going to tell us the challenges that he has passed through in starting this business and challenge the youth who still believe in white collar jobs.
Mimi naitwa Moses na nimekaa hapa Nakuru nafanya kazi ya ice cream.
Okay. Na sasa pengine utuambie ulianza aje? Ulianza aje hii kazi yako?
Mimi kuanza hii kazi nilitoka mashambani nikakuja hapa Nakuru, kutana na msichana mwenzangu, basi akakuja akaniambia, nikamuulizia kwanza kazi ya ice cream wanafanya aje, akajaribu kunielezea, akaniambia wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, ukitaka kuanza unaweza anza hivi, unaweza anza hivi, wewe pitia hapa na utamalizia hapa, na ni kazi mzuri.
Okay.
Sasa wakati mimi nilikuja, nikakuja nikajaribu wakati mmoja, nikaona ina pesa, basi pale nikasema wanitengenezee gari.
Okay.
After kunitengenezea gari, basi pale sasa nikaanza kuuza.
Okay.
Nikauza, ukiuza kwa siku inakuingishia pesa vizuri, na inaweza toka siku, inaweza kupatia faida ama ikumwagie. Mambo ni mbili, inategemea na wewe mwenyewe
Okay.
vile unapima na makastoma vile uko nao.
Okay. Nasa
Na inategemea vile unaongea na makastoma.
This ice cream job goes with season. It is well paying on the sunny season, while it is badly paying on the rain season, as explains Moses.
Wakati wa jua ni kazi smart, wakati wa jua ni kazi smart sana, kwa sababu inakupatia bidii. Ukiwa mtu wa bidii sana, inakuongezea, yani unakuwa ni mtu ambaye uko na pesa.
unamaanisha siku ya jua kuna pesa mingi.
Siku ya jua kuna pesa mingi. Na wakati wa mvua kama hivi, wakati ni wakati ambao kuna pesa.
Mhm.
Unaweza zunguka na ukose pesa, uzunguke ukose pesa, na inaweza kuwa ni bahati ikutokee na uuze.
Okay.
Wakati wa mvua hivi inafuatana na bahati, inafuatana na bahati yako na vile ama vile unaamuka kwa siku.
Okay.
Unaweza amuka uende ukose utoke nil, na unaweza amuka uende uuze hata mikebe mbili na mvua imenyesha. Italingana na vile umeamuka.
So tuseme pia hata hii biashara yako inategemea na bahati wakati wa mvua.
Biashara wakati wa mvua inategemea na bahati.
Okay. Tuseme una specific customers ambao umeweka lazima wakule ice cream ama ni vile tu kama leo umeingia hapa hivi Nyayo Gardens unasema leo ni mimi niongee na hawa customers vizuri.
Tena inategemea kuna makastoma zenye uko nao, kuna makastoma wenye uko nao, wanaweza amka asubuhi ukuje ufanye uwauzie hao kwanza, alafu ufungue kazi.
Okay. Okay.
Aya, na kuna penye unaweza enda tu for emergency, yani mahali penye hujai enda na uende pale, vile utaongea na makastoma, Vile utaongea na makastoma sasa ndio vile watakula. Na ina depend na behaving yako.
Cleanliness is a vital thing in this job.
Hii kazi tena inaangalia vile mtu wako, sababu ukiwa mtu tena mchafu, sababu wanaangalia vifaa vyako vya kufanyia kazi, kwa sababu ni chakula, inategemea na vile unafanyia kazi, vitu ni safi, ndio ni safi, sababu customer mtu anaweza toka huko amesimama anakuangalia, tuseme kijiko ni chafu ama vitu zenye unaweka ni chafu, hujafunga dish,
Okay. Okay. Eh,
hapo customer atatoka, ndio hata akikula ataenda ambie mwenzake, hapa hapana, huyu jamaa vitu zake ni chafu. Hapo inategemea.
na sasa biashara zingine kama hii ni ya vyakula, unahitaji medical.
Okay. Sasa hapo sasa kama hii kazi tunafanya hivi, unaweza ukihitaji kazi ingine unaweza fanya.
Okay.
Sasa mimi kama hii yangu nikihitaji kuuza maji ya kunywa, nikihitaji kuuza soda, Nikihitaji kuja kuuza matunda nitauza, sababu nitakuja nifike pale nitatoa hii majina hapa juu, nifute hiyo ya chini, alafu niandikie kwa soda baridi, machungwa, alafu kama ni machungwa si natoa tu hii mlango na natengesha machungwa, ama kama ni soda tena nauza soda baridi.
Okay. Tauza, okay. Okay.
Sasa ina ice cream, sasa inakuwa hivyo sasa, lakini zile vitu sisi tunauza ni vitu baridi
For you to have a peaceful working environment, unlike in any other business, you have to pass through the municipal council office.
Vitu baridi sana sana wakati wa jua. Na nilikuwa nauliza hivi, mnasumbuana na Municipal Council?
tena sana. Hata tukisimama tu hapo, baada ya dakika kadhaa utaona wakitokea hapa, huwa tunasumbuana nao sana. Sasa ni wewe kukuwa keen vile ukiwashika basi, bora uwashike na ukuwe keen kwa kazi yako. Wakitokea kule, unajua vile unaongea nao ama uone vile nchi yenye utafuata, because mnasumbuana nao. Wakikuja hata ukuwe na permit wanaanza kusumbua, nataka hii, nataka hii, ni ile tu yani watu kusumbua sumbua.
Since he started this job, he has passed through many challenges, but this does not mean that he doesn't have to earn a living.
Sasa nikuulize, pengine utuambie kwa ufupi challenges ambazo umepitia tangu ulianza na kufikia wakati huu, na uanze na mwaka ni upi ulianza hii kazi yako?
Okay, mimi kazi yangu nimeanza imekuwa 2007,
207.
na kuanzia 2007 hiyo nimekuwa nikifanya hii kazi. Hii kazi ndio nakwambia ina manufaa na wakati ingine ina hasara. Sasa unaweza pata kama ndio nakwambia inafuatana na vile unaamka ama bahati yako. Sasa kama ukiangalia kama leo tuseme mfano leo umeamka umekuja kazini, hiyo siku ukose kuuza hata shilingi 10 peke yake, uende nyumbani. Sasa vile utaenda nyumbani, ujue utaenda kula profit.
Utaenda kukula profit.
Na ama iwe heri ukiuza pale, hata ukiuza hiyo 30 utajua 20 ni unga na ingine ni mboga. Pale utakuwa umejua profit yako iko sawa sawa, vile umeweka ndio vile iko.
Okay.
Sasa hiyo profit, ukikuwa mtu mwaminifu, hiyo profit utafanyia kitu ya maana. Hiyo profit utafanyia kitu ya maana na itakuja kusaidia mahali pengine. Unaweza wacha hii kazi ufanyie kazi ingine. Hii kazi inaweza kupatia pesa ufanye kazi ile ingine kubwa kupita hii. Unaweza wacha hii uamue, unaweza tafutia kwa hii pesa ufungue duka yako. Unaweza fanya hii kazi upate pesa ufungue hata duka ya soda na ufanye kazi vizuri.
Na sasa pengine niingilie tu maisha yako kidogo. Wewe umeoa?
Kuoa mimi bado, mimi ni kijana na bado sijaoa, naishi peke yangu.
Bado wewe ni kijana? Okay.
Na sasa vile mnakaa peke yangu sioni hasara,
Hakuna hasara.
niuze nikose kuuza sioni hasara.
Haya, na ukipima hii biashara unaona kama saizi ukiweza ongeza, tuseme umeongeza bibi, bado inaweza walisha nyinyi wawili?
Kutulisha itatulisha sisi wote.
Okay. Na sasa pengine utuambie, waambie vijana wengine ambao bado wamelalia blanketi na wanaamua siku, wanasema siku moja pengine serikali ije itusaidie, hakuna venye tunaweza jisaidia. Unaweza waambia aje? Na pengine uwaambie ulianza na pesa ngapi?
Okay, hii kazi sikuanza na pesa mingi. Hii kazi nilianza na shilingi 500.
Shilingi 500 peke yake.
Nilianza na shilingi 500 kwa sababu wakati nilianza ice cream ilikuwa cheap.
Okay. Okay.
Sasa saa hizi ukitaka kuanza hii kazi uwe na shilingi 1000 ama 800.
Okay. Okay.
Lakini mimi nataka niwaambie kwamba wale vijana wengine watie bidii na watoke kwa waache kulala, because sababu hii dunia saa hizi ni mtu kujitegemea.
Yeah.
Usiseme baba nitategemea baba ama nitategemea mama.
Okay.
Hapo huwezi. Na huwezi ukasema nitaenda fulani anisaidie. Ama huwezi sema nitaenda rafiki yangu anisaidie. Rafiki yako anajua anakula pesa mzuri, lakini ukienda kumuuliza atakwambia ni mbaya.
Okay.
Kwa sababu atakwambia ni mbaya, hataki uharibu kazi yake.
Eh.
Hatataka uharibu kazi yake.
Okay.
Sasa ndio inakuwa hivyo.
Okay.
Kwanza ndio hiyo ndio challenge. Alafu sasa nataka niwaambie kitu kingine. Kazi yote ile, mtu hata akiwa na shilingi 300, asiseme ati hiyo na pesa kidogo, hiyo 300 itamsaidia. Akianzisha kazi ya sweet ni kazi nzuri sana.
Okay.
Kazi ya sweet saizi, watu vijana wa masweet sahii wanakula vizuri.
Okay.
Because sweet pakiti moja wananunulia cheap.
Okay.
Ukiwa na shilingi 500 unaanzisha kazi ya sweet na unaendelea.
Okay.
Unlike any other person, Moses enjoys himself while doing his work. James Mwaura reporting for Juusana TV in Nakuru County.